Sasa ni hivi, kuna dada amefukuzwa kwenye msiba wa mume wake, na sababu ya kufukuzwa inasemekana wakati mume anaumwa, bibi yule alikuwa hayupo, hakumuuguza. Sasa sijui wenyewe alikuwa amegombana nini na huyo mume, yeye akawa ameondoka bidada. Kwa hiyo alivyokuwa ameondoka, huku nyuma mume akafa, lakini ni muda mrefu, yani hiyo kuondoka hapo kwa mume, amemwacha mume alikuwa anaumwa, yani takriban kama mwaka mzima ameumwa muda mrefu. Kwa hiyo siku ya msiba alipokwenda pale akafukuzwa na ndugu wa mume. Alienda kama leo baada ya msiba kutokea. Alipofika pale akaambiwa, wewe ondoka, tutakuita. Na walimwambia kabisa, hapa ni kwako, na kama hapa ni kwako utakuja tu, si umezaa una watoto, utarudi tu, utakuja kwenye hii nyumba, lakini kwanza tupishe, tufanye msiba, tuzike kwanza. Ndo alivyokuwa amemwambia. Kwa hiyo bibi alivyoondoka, lakini kesho yake baada ya kuwa wanazika, bibi yule alikuja pale na mashosti zake wamemsindikiza. Nafikiri yani ile kama kukaidi kwamba itakuwaje, twende we yule mumeo, labda ile twende twende mashosti, au ni mawazo yangu mimi, maana nawajuaga wanawake wa mjini mambo yao. Kwa hiyo ndo amekwenda, walivyofika pale ndo akafukuzwa, na wameenda pale wakati wanaume walikuwa wameshaondoka, wameenda kuzika. Kwa hiyo nyumbani kulikuwa kwa kina mama tu pale kufika, lakini hao akina mama walikuwa pale hawajakubali, wakapambana naye kumfukuza yule bibi. Sasa nimezungumza na majirani, majirani walikuwepo eneo lile ambao na wenyewe wanafahamu kuhusiana na jambo hilo la huyo bidada kuwa hayupo, wanaelezea hapo.
Tumekuja tumefanya taratibu zote za msiba. Kwenye kulia tumelia, tumesubiri maiti imeoshwa, imeswaliwa, watu wamechukua mwili wamepeleka kupumzisha. Huku nyuma inakuwa nakuja kundi la wadada wa mama, hea hea vurugu. Nini jamani, nani anaingia? Kwa marehemu akaingia ndani. Kuingia ndani watu familia ya marehemu sasa haimtaki yule bibi kuingia ndani, vurugu, ngumi, titi. Si unajua tena palipo nani, mama mdogo wa marehemu anasema toka, familia nzima imesimama toka. Mwanamke anasema stoki, toka, stoki, toka, stoki, vurumai mtindo mmoja. Basi akaja mjumbe akatumia hekima ya kumtoa yule mwanamke. Baada ya mjumbe kutumia hekima, hekima za mjumbe pia zilishindikana. Chanzo, anauliza chanzo ni nini? Yule bibi amemsusa mume akiwa anaumwa ndani ya mwaka mmoja, hampi huduma yote. Kama mke aliondoka, alienda kuishi kwa marafiki zake. Sina hakika, lakini anaosemwa na walimwengu. Mume alitoa kauli siku ya kifa, hataki mke wake afanye nini? Akanyage, kama amemkataa akiwa mzima na hata akifa asije. Ndio familia ilipoamua kumfukuza yule bibi. Leo kaja analia, mume wangu, mume wangu, kazaa naye watoto watatu hivyo, wapo ndani watoto. Mume wangu, mume wangu, analia nini, lakini yangu mitafalani, wengine tumechunika vidira vyetu wenyewe va nani mtihani, tumetobolewa katika harakati ya nani tu. Mtoto wa kike mwenzetu kamkimbia mume, unajua tena vijana, mume tena anaumwa, unaona starehe ndo zimefanya nini, zimekufa, jambo limemkuta. Ndo saizi wameenda malaloni, tunawasubiri hivyo unavyotuona, ili pambe zima unaliona hapa linasubiri wale warudi, tumuone mwanamke anarudi tena kulia,
Mwanamke sasa amefungiwa, akafungiwa na nini nyumba ya pili kule.
Sasa wamesema wakisharudi ndo watakuja, watamchukua akirudi.
tayari kashakufa na wewe umezaa naye utarudi.
Utaendelea na mabwana zako humu ndani, si ndio alivyomwambia?
Watoto watatu kidogo si haba, watamrudisha nyumbani.
Kumbe kwa panasomeshwa shule mzuri wa watoto. Mpaka mtoto wake yule wa kwanza mwanamke.
Mwanamke ana mtoto amelelewa na mume huyo huyo.
Sio shule hizi kanumba, si unaambiwa?
Kiufupi mwanamke mwenzetu kachemsha.
Akaoa.
Alichokitenda sio sisi wote wanawake, lakini mwenza wako anayekustiri katika shida na raha, mume wako, hutakiwi kumkimbia. Mume wako unatakiwa umstiri. Asipomstiri yeye, mpaka mwanaume kama hata kama kweli ameoa kwa kimya kimya, kwa sababu mume anapoumwa ndani, sio mama yake ndo ainuke aende akamkogeshe. Wewe mke wako ndo ujue siri ya mume wako ndani. Sasa si tatizo wasichana, mambo yanatushinda hapa. Wakati mume mzima ana hela zake, mashoga tena wanakutana, makreti ya bia wanachoma mbuzi, mume yuko kitandani kukimbiwa kama hivyo. Na tupsi yake ile unayoiona kule imejaa kule pembeni, ile pambe ya mwanamke. Tafarani.
Tamaduni hiyo mwanamke anajiita madoni.
Haya. Madoni.
Madoni.
Timadoni. Alikuwa mtu wa kujituma.
Kujituma.
Unajua mvulana lakini mtu wa kupambana. Alafu hataki familia yake ikae kinjanja. Hataki watoto wake wasome nani kayumba.
Japo mwenyewe hajasoma lakini watoto zake.
Japo mwenyewe shule hajaenda, ndio sisi tulisoma naye kina Kayumba, lakini watoto wake kapeleka shule.
Watoto wake kawasomesha.
Nasikia nguo zake wamechoma. Nguo za mwanamke hapo nasikia mwenyewe.
Wa ndugu zake. Hivyo Rajabu ndio wa mwisho eh? Hajafika. Rajabu si wa mwisho?
Ndio. Rajabu alikuwa na stress sana juu ya mwanamke. Alikuwa analalamika sana.
Na hata asilimia kubwa kilichomua stress. Lakini mwanamke naye mashallah. Mashallah akaumbwa, lakini hata kama umeumbika usitumie vile Mungu alivyokuumba tena ukatumia kunyanyasa mwenzako.
Usitumie uzuri wake sasa alikuwa na
Chukua vikoba milioni 10 sijui 8.
Ndio chanzo cha kuuza ile nyumba naona.
Mwanamume kaamua kuuza nyumba kumlipia mwanamke vikoba. Mwanamume gani sasa hivi akufanyia mambo haya?
Na hiyo hela alichukua alifanyia nini?
Kwa mashoga wanachoma mbuzi wanakula bia. Imemwambia mama we lia. Lia msiba mkweo, ehe.
Familia
Lakini mwanao hatumtaki. Wewe mama mama mkwe karibishwa na shemeji ya mtu wako pale. Mimi na clip yake anachamba.
anaongea wewe.
Anasema mkiniua ni wewe yoyote nitamtandika mtu vichwa. Watu wanamwambia nyamaza, wewe umefiwa wewe.
Anaongea hivyo na ni mke wa marehemu? Nasikia toka jana alifika anarapu jana tu.
Anachamba hatari. Mimi nimemshuhudia kwa macho yangu na clip ninayo.
Nilipoingia mle ndani nimemsikiaje?
Nakwambia hapa mtu atakaonigusa hapa anajiamini.
Mfiwa huyo.
Lakini pia mama mdogo wa marehemu na yeye pia vilevile amezungumza kulielezea hilo.
Tuna kaka yetu hivyo ameenda kuzika huko. Alivyokuja akatuweka. Mimi dada zangu nataka huyu binti atoke kwanza, nizike mwanangu, alafu ndo atakokuja hapa. Kwa kweli tulimwambia wazazi wake ndani, ikabidi hawakuelewa. Yule mama yule ana wapambe wake hivyo huko, wapambe naona wali nini, lakini hawaelewi, ndo wao waliokuwa wanamchezea akili yake. Akasema mimi sitaki mie mke, tukamwambia we sio mke. Ukiondoka sehemu miezi mitatu kwa dini yetu ya Kiislamu sio mwanamke. Huyu ameondoka mwaka huu na amemwacha mumewe anaumwa. We mama utakubali kuondoka mume wako mwache? Na yuko hoi hoi amelala hapa. Yule ameondoka. Kaenda huko kwa wanaume zake. Anaenda huko anakaa kano, akija mara moja huyu anaondoka. Age anaondoka tu. Na yule si anaumwa anaweza kumshika mkamata. Anakurupuka tu huyu anaondoka. Mpaka ilikuwa siku moja hiyo yule bibi alikaa huko na mabwana zake, amenywishwa pombe. Amekunywa sijui kama nini wao watajua. Wakamvalisha kichwani. Wakaja mbwaga hapo na majirani wote wanamuona. Kitendo hicho kwa kweli sisi wenyewe tumechukia. Kwa nini mwanetu amfanyie hivyo? Na yeye ni mke wake. Mtu mke si umuuguze mume. Ukiumwa mume si umuuguze mke. Yeye kwa nini afanye hivyo? Sasa anang'ang'ania hapa, aling'ang'ania mimi mke, mimi mke. Huyo sio mke. Si tunamjua mama watoto wake. Lakini kwa nini alimwacha mwenzie wakati anaumwa? Kwani asingekuwa naye amnini amuuguze mume wake mpaka anapona? Akipona heri, kama hivi amefariki tungekuwa naye, mbona wangapi tunakaa nao? Sasa yeye kajiona yeye ndio yeye mwanamke, mimi wapi wapi sijui kondoa huko ndio mimi. Sasa masuala hayo sisi hatukupendezea wazazi kwa kweli. Tumemwambia yule mama asogee kiustaarabu tu, sogea mpaka ishe shughuli ya hapa, tukirudi wanaume tukae tumjadili yule mama, kama kukaa utakaa, kama kuondoka. Umezaa, unaweza kutembea huko, ukirudi unakaa kwa watoto wako, nani atakuzuia? Lakini yule mama ni mbishi alafu jeuri, alafu wapambe wake, hey, huyu mke hawa waliokuwa wanampambia waende huko kwa mabwana, sijui ndo walimtafutia mabwana huko. Hey, huyu mke lazima aingie. Nyie hamjui sisi tulichoongea. Akaanza kufanya fujo tena hao wengine, hey, tutapigana, hey, tutapigana. Tupigane na nani? Si tumeondolewa, tuna uchungu. Tumesema mtoeni tu taratibu mpaka arudi wanaume kule. Huyu ataitwa, tutazungumza naye, tutaongea naye, tutafika mwafaka. Sasa sio kama mnalazima huyu lazima watu ilikuwa ngumi wanataka kupigana. Mimi nikaambia mimi hapa hakuna mwanamke wa kunipiga pamoja na uzee wangu.
Hakuna mwanamke wa kunipiga. Huyu aliokuwa mwanamke kama mimi aje. Shwaini, nimemwambia. Nimewaambia na wote ndio hapo. Ndio maneno yao, mara napiga picha, nikasema masuala kupiga picha hapa hayapo, tuko kwenye msiba. Nitalibotoa picha la mtu hapa, alafu ataniona mimi mbaya. Nangu huyo mwanangu, mtoto wa dada yangu, baba mmoja mama mmoja, mama yake mondani. Nikwambie kitu kingine sasa. Hizo dawa aliopewa huyu mtoto wa kiume huyu marehemu, hakumjali mamake, hakumjali mtu wote. Lakini wengine akija hapa, rafiki yangu nini msaada wanapata. Lakini mama yake anaumwa huu mwaka. Goti hili linamfanyia tabu, kaanguka. Hata kumwambia mama yangu twende hospitali, hamna. Na yule mwanamke alivyokuwa kaini. Lakini shoga yangu mama yake tumbo tu. Kaletwa hapa, yala yala, mchukue, twende hospitali. Mama mkwe huyo. Pelesheni angeachiwa angekufa. Pelesheni nitwa 600,000. Yule mzazi aliyomtoa yule mtoto senti 5 nyekundu. Hata ukimwagiza mwanangu mimi njaa inaniuma, mimi hela nitoe wapi? Jamani, huyu kijana huyu kaendelea kweli na madawa kienyeji huyu. Kaini kweli madawa. Hamjali mamake mzazi, alikuwa hamjali. Sio sijali mamake, anamjali mama yako. Hebu tengeneza huku upenzi kwa mumeo. Kwani angekuwa amemlea mpaka leo hivi jana amefariki, awe singekuwa tatizo. Tunajua mkamwenetu amemlea mumewe vizuri, amekaa naye vizuri na tumeishi naye vizuri. Mbona tungemwekea panzia tu? Saa hizi hapa kashaenda kuogeshwa maji na kashavalishwa nguo nyeupe. Kawaida yetu si Wazalamo bwana. Wazalamo wa Vikumburu, Kisangile, Bomani. Sawa. Baba yetu, babu yetu anaitwa Salum Saleh Kibasila. Bomani, mtoto hata serikali inajua. Habari ndio hiyo. Tatizo ya yule mama, ndio maana hapa tukamwambia atoke, atoke, au mashambenga yake au walomwambia Madoni, najua tena mama. Madoni ai midoni, hiyo midoni ndio ilomleta hapa. Nakwambia alivyomleta ilikuwa shime shime kama wanaenda kwenye harusi.
Jamani.
Basi ndio hayo mama yangu ya binti yule. Sio si hatumpendi, sio si hatumtaki, lakini kile kitendo alichofanyia kinauma. Na vile vile tumemwambia kwanza toka hapa kaa sehemu, wazike wamalize, basi mtachukuliwa, tutakaa kikao wazazi wake na wazazi wetu na sisi tukae kikao tumjadili yule mtoto. Sio kama tumemfukuza, ila fujo ameleta kina nani? Wa Madoni. Madoni ndo aloleta fujo. Kuharibu msiba na ametuharibia. Wametuharibia sana. Yule kashaenda kupumzika. Kaenda kwao Yombo, Dovya, CCM. Yaani huyo kakaangu ndo angekuta ile zogo. Saizi tunaenda Temeke. Hakutaka yule huku kukaa hapa.
Na mama mdogo anaongezea, anasema aliondoka akaacha watoto, baba yao ndo akaamua kupeleka watoto shule na akatafuta dada wa kazi ambaye alikuwa anawaangalia hao watoto, lakini mama mtu akawa ameondoka ameenda kwenye maisha yake huko.
Hawa watoto kaacha watoto watatu. We mtu na akili. Mtoto mmoja ana sijui miezi 6, sijui huyu mwingine ana miaka 2, sijui huyu mwingine ndo sijui ana miaka mingapi.
Kawacha.
Aliwaacha. Walikuwa kama machokolaa mama. Majirani wote walikuwa wanashangaa. Watu huko ndo jamani, watoto ndo kuja kuchukuliwa watoto. Baba yao kuwachukua kuwapeleka hapo shuleni. Wanashinda pale na kuletwa. Tunamshukuru yule dada. Yuko wapi dada huyu? Dada, tunamshukuru huyo dada. Yaani huyu anachukuliwa na watu wote.
Kawalea watoto.
Kawalea watoto kama watoto wa dada yake bua mama yake waliozaliwa baba moja mama moja. Alafu ona basi watoto wako unalelewa vizuri, analea vizuri. Eti anampigia simu, we dada, ondoka hapo. Aondoke aende wapi? Yaani ingekuwa inahusu matusi mimi ningemtukana sana.
Aache watoto.
Na kama ulivyosikia pia majirani mwanzoni wanasema mwanaume alikuwa anampenda sana mwanamke kiasi kwamba mwanamke aliwahi kukopa mkopo kwenye vikoba vyao kwa mwanaume akalipa karibu milioni 10. Inasemekana mwanaume aliuza nyumba akalipa hilo deni la mke. Baada ya hapo Nilienda kuonana na mashosti, nilikuwa hasa namtaka mke wa marehemu, lakini kwa vile alikuwa amefungiwa kutokana na tafrani iliyokuwa imetokea pale, kwa hiyo niliwakuta mashosti, mashoga zake na marehemu akiwa wamekaa sehemu wenyewe wanapata vilaji vyao. Nikazungumza nao na wenyewe kutaka kujua imekuwaje, mambo yameenda vipi.
Yaani leo kwa kweli, yaani hapa hii imefunika, tumeshangaa. Huyu dada ndio watu wanafarakana, lakini kilichoendelea, yule bibie yeye alipokuja hapa kwenye msingi kafukuzwa, anaambiwa kwamba akikaa yeye pale kwenye huu msiba wao kama ndugu wa familia, baba mkubwa, sio mzazi. Mzazi ashakufa siku nyingi. Akamwambia hapana, mambo ya watoto haya, mambo ya ndoa, unaona eh? Usikuze kiivo, hapana. Yule baba alizidi kupaniki, akawa stop over. Yani tulivyomwacha mwili wa marehemu umeingia. Kama mwili wa marehemu hujaingia kwanza usiku kwenye kulalia, sisi marafiki zake majamaa tulijikusanya kuungana yule mama mfiwa, tuliungana naye kwa kweli, sema ukweli, kwa pamoja, kila mtu mwenye ushauri wake aliongea. Yule mama alifukuzwa kama punda, alifukuzwa yule mama kama mbwa, hatakiwi kuona mwili wa marehemu. Wakishazika wao huko, ndio huyu mama arudi. Asubuhi msiba umeshakuja, tukamchukua tukamleta. Ikawa ni gumzo kwa watu wote, ni vitu vya aibu, vitu vya kushangaa. Wamemwadhirisha kusema ukweli, udada wamemwadhirisha kusema ukweli, na kama mwadhirisha, na sisi kama binadamu tulichukua hatua kama wanakijiji wenzie, tukasema kwamba tutakuwa naye bega kwa bega mpaka dakika ya mwisho. Kugoma, tukamshika mtu wetu tukaenda kumpizi, akatulia, tukawa naye pale. Mwenyekiti tulimfuata, mwenyekiti wetu tulimfuata, mwenyekiti kama mwenyekiti Moses. Hiyo ni shida ya familia, ndio jibu lake. Mimi kama mimi mama Mkude nikamwambia, hao wakitiana visu bado wewe kama serikali, hiyo neno unalosema wewe kwamba hii ni mambo ya kifamilia, utasikika? Akujibu kitu. At least azike mume wake, mambo mengine yafuatie. Na kwa mapango, amesha mapango, yule mume wake wa ndoa, na ana haki ya kumzika na ana haki ya kuishi. Watoto wake ni wadogo, yaani aliyekuwa mkubwa naweza kusema nisiseme under 7 years old, niseme under 7 years old, niseme under 7 years old.
Basi mambo ndo kama hayo na hekaheka ndio kama hiyo, mke wa marehemu kufukuzwa msibani. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu na usiache kusubscribe.